Harmonize kutokea Konde Music Worldwide bro, ambaye haishiwi drama kila siku, yani yeye siku baada ya siku anakujaga na mpya tu. Sasa hivi tuna enjoy pia na vibe ya kufurahia penzi lake kurudi kati yake yeye pamoja na mama ambaye tunamjua kama Kajala, mwanamke ambaye amemsumbua ile hatari, lakini sasa hivi Harmonize bwana anafurahia na anakura maisha pia. Niseme ingekuwa mtumishi wa serikali sasa hivi tungesema anafurahia kwa kutafuna zile pensheni zake, mafao yake yale ya uzeeni baada ya kustaafu. Ndio kitu ambacho anakifanya sasa hivi Harmonize baada ya kuwa amepambana muda mrefu na kuhakikisha basi furaha yake inarudi kama zamani. Na hii hapa ni moja kati ya vibe ambayo leo ameamua kutupostia yeye mwenyewe kwa kutumia pia ukurasa wake wa Instagram. By the way, pia naambiwa hii siketi ni ya baby mama wake wa kuitwa Kajala. Na kwenye kumbukumbu zangu ninavyojaribu kukumbuka ni kama hii sketi bwana, kuna time kama nishai kuona Kajala amepiga nayo picha hivi. Sasa moja kati ya chanzo cha umbea pia nimefurahishwa na kile ambacho mmeniandikia wanangu. Mnasema Paula huko aliko sijui kiloo kitakuwa kinampwita pwita vipi akiona mpaka sketi za mama zimeanza kupigiwa picha. By the way, hii nafikiri ni moja kati ya joki tu. Uhakika wa hii sketi ambayo Harmonize kapiga nayo picha sina kiivo, lakini nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu kama Kajala shai kupigia picha hii hapa. Lakini pia hizi ni aina za picha ambazo tumekuwa tukiziona kwa masuperstar wetu hapa. Barnaba pia ameshawahi kupiga picha akiwa amevalia sketi, na alituahidi pia kwamba kila mwaka I think tarehe imenitoka, lakini alisema atakuwa anafanya hili jambo kupiga picha za aina hii. Sijui zinakuwaga na maana gani. Kila mtu anaongea la kwake hapo kupitia press ya maoni hapo down. Wako ambao wanasema baada tu ya penzi kurudi, huu ndio ushauri wa mama yetu Kajala kweli kwa Harmonize, kwanza kutupigia hizi pigo kweli jamani, siketi we Hamo. Naambie pia kupitia press ya maoni hapo chini, huenda unahisi zimempendeza Harmonize kwenye hili pigo, lakini kila mtu amekuwa na jambo lake. Wako watu ambao wanahisi huenda kuna video inakuja, that's why pia amepiga pigo hili hapa, kwa sababu nimekupa mfano wa hili jambo ambavyo nimeelezea kwamba wako watu wameifanya pia, watu kama kina Barnaba wao walilifanya kwa sababu pia walisema kuna video ambayo ilikuwa inakuja, that's why pia alipigilia ile mikato. Sidhani pia hii video hivi ishatoka kweli, lakini Harmonize kutokana na furaha ambayo yuko nayo sasa hivi, nafikiri anaweza kuvibe na kufanya chochote tu kile ambacho yeye anaona kinampa furaha kwa wakati huu hapa, kwa sababu yuko na mtoto mzuri Kajala. And nakumbuka pia nimekuelezea namna ambavyo bro wetu ametumia kosti nyingi sana ili mradi basi kumrudisha Kajala kwenye ulimwengu wa mahusiano yake. Sasa kwa nini asifurahi kama ambavyo ana enjoy? And nasubiri pia kuona ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down. Ningetamani kukupitisha kwenye maoni ya wananchi hapa au mashabiki wenyewe wa Harmonize wanazungumzia vipi mkato huu hapa ambao leo ndugu yetu kaamua kutupigilia. Yanafanywa sana haya mambo, especially kwa ndugu zetu huko nje. Justin Bieber pia amewahi kupiga hizi kitu kama fashion tu. Unajua msanii pia moja kati ya kitu ambacho kinakublandi fresh ni vile ambavyo unakuwa unapigilia pia mikato yako. Kwa hiyo hii pia ni namna ambavyo mtu unaweza ukaamua kujibrand pia, unajua. Leo bwana, wakati tukio linalotrend sana mtandaoni ni Diamond Platnumz pamoja na foa yake huko Mwanza, mambo ya kina Mwijaku, kina H Baba. Basi naye Harmonize ameona ngoja kwanza nichafue hali ya hewa wanizungumzie kidogo, na kuja na mkato huu hapa, napigia zangu sketi, alafu vitu vina happen. Kuna jamaa anasema kumbe Harmonize una kashepu fulani alafu una kishundu kidogo nyuma hapo. Sawa mwanangu, pia nimekubali na nimefurahi kile ambacho umemwandikia Harmonize. Mimi najua namtania tu cause yeye ameamua kutufurahisha, sasa inabidi avumilie pia na maneno ya wanadamu. Kuna mwanangu hapa anasema Harmonize, ungezaliwa mtoto wa kike, kuna namna ungekuwa unalipa bro, kwa sababu mwili unao. Harmonize na mwili wa Kajala wote wamekutana na miili hawa jamaa. Kwa hiyo inawezekana nyota zao pia zinaendana au vipi? Kwa sababu kuna jamaa alisema Zuchu na Chibu wanaendana kwa sababu wote ni wapenda gym, alafu wote miili yao midogo midogo fulani. Najua Chibu hana mwili. Diamond Platnumz bwana anaga mwili kiivo, but huwa huku juu ametuna kivile, ana mwili umejaa kwa sababu ya gym. So Kuna kwenda na fulani hivi. Hizi ni comment ambazo mimi nimekutana nazo kwenye hii picha. Watu wanarelate matukio bwana. By the way, pia niseme pongezi kwa Harmonize kwa hii creativity ambayo ameifanya kutufurahisha pia kuisindikiza siku yetu ya leo iweze kukaa good, kwa sababu tunaamkaga tuna mawazo yetu bwana. Kwa hiyo sio mbaya kama kioo cha jamii ukiamua kutufurahisha kidogo siku iende poa au vipi vipi. That's why pia nimekupa uhuru wa kuzungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down, na unaandikia pia kile cha kwako ambacho kina sound kichwani saa hii baada ya kumuona Harmonize akiwa kwenye mkato huu hapa na nguo za kike, yani siketi. Inaitwa Samba, inaitwa HOT Hot Chamber. Make sure that unadropisha maoni yako hapo down, lakini pia muhimu ni wewe kusubscribe kupitia TV yetu pendwa hii hapa, lakini pia una turn on notification kengele. Hiyo ndio kitu rahisi ambayo itakufanya wewe kupata habari zetu mapema mara baada pale ambapo zinakuwa zimetufikia, and that's why we do. Umeona pia namna ambavyo jeshi amependeza. Saa basi tufanye kama tunakutana baadaye tena hapa hapa Hot Chamber kufahamishana mengine kibao ambayo yatakuwa yametufikia mezani kwetu. And sawa, nakubali na tutaonana tena baada ya time kidogo, nitakuja kukufahamisha. Niko na habari pia kubwa wewe unatakiwa kuifahamu siku ya leo. See you next time. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia. Mimi nitage Samba.